Bana, leo niko na record label za Bongo. Bana, record label za Bongo zinachekesha kabisa. Twende tu na ukweli, ni record label ambazo ni majina sijui, yani sielewi, sijui zina target zipi na wasanii wao, na sijui zinawaza vipi kuhusiana na hao wasanii ambao zinawatambulisha kwetu, sielewi kabisa. Leo nataka tuzizungumzie hizi record label tatu: Bad Nation, Kings Music pamoja na Next Level. Nazizungumzia hizi tatu kwanza kwa sababu zina wasanii ambao zimewaachia hapa karibuni. Tunazungumzia Bad Nation imemleta Stans. Tunazungumzia Next Level imemleta Kuslav. Tunazungumzia Kings Music imemleta Mtima Wangu ya. Kwa hiyo ni lebo tatu ambazo zimeleta wasanii kwa wakati mmoja, yani ni wakati wameingia kwenye generation moja, yani ni watu ambao wameingia kwenye competition moja, ila wote wasanii watatu wote hawapo mpaka sasa hivi, hawasikiki. Hii game ya Bongo ni ngumu sana, yaani game ya Bongo ni ngumu sana. Yaani baba anakutafutia chakula, bado hicho chakula baba anataka kigombanie na yeye akile. Oa, game ya Bongo ni ngumu sana. Hizi record label tatu zimetambulisha wasanii. Tunaanza na Bad Nation. Bad Nation imemleta Stans kwenye ngoma ya 2025. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri. Ilipaswa Stans kuja juu, ilipaswa Stans aje na mangoma makali. Stans kaishia 2025, tukamsahau, mashabiki wakasema wakasema wakasema. Stans akaja na ngoma yake sawa, akasema hii hapo. Ngoma haina promotion. Ngoma Stans kafanya media tour hapa na pale hapa na pale, imeisha. Ngoma haisikiki mpaka sasa hivi, haina nguvu, haina competition, kwa sababu ni ngoma ambayo ni local, ni ngoma ya hapa Tanzania tu, tena sio Tanzania da. Haya, tunakuja kwa Mtima Wangu. Dada wa watu ameingia kwenye record label. Kwanza kilichonishtua kwenye hii bio ya Kings Music, kuna watu watatu tu. Kuna Alikiba mwenyewe kama unavyoona, kuna Abdukiba, kuna Vanilla. Kwa nini hawajamuweka Mtima Wangu hapo Kings Music? Au mkataba hausemi kumweka hapo kwenye Kings Music, kutambulika kwamba yuko ndani ya record label ya Kings Music, lakini bio ya Mtima Wangu inaonyesha pale kwenye bio kwamba ni signed under Kings Music, hayupo hapo. Hawa wasanii kuna watu hawamjui Mtima Wangu kama yuko Kings Music, kuna watu hawajui ngoma ya Mtima Wangu, sijui target ni ipi, au hawana target na hawa wasanii. Kings Music, tuambie. Wakati Kings Music anamtambulisha Vanilla, alimtambulisha kwa kishindo, na mpaka tunavyomzungumzia sasa hivi Vanilla ana ngoma nyingi kali ambazo zinafanya vizuri na anaendelea kutoa ngoma kali na anaendelea kuwashtua. Ila hawa wasanii wengine, huyu Mtima Wangu kaja locale, katambulishwa locale. Yaani ni kama tu Alikiba kaamka kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu msanii wetu kaweka teaser kali pale, basi imeisha. Bad Nation Instagram kaandika pale bana, huyu ni msanii wetu mpya Bad Nation nini nini, imeisha. Huku napo Rayvanny kaingia kwenye Instagram yake kaposti, huyu ni msanii wetu Kuslav, imeisha. That is a local. Yani kama record label ili msanii aende, sio kwa kumtambulisha huko. Yani hiyo ni local, mnawatambulisha local hao wasanii wanashindwa kwenda mbali na wanatengeneza nyimbo ambazo ni local, nyimbo za hapa. Hata kama wanatengeneza basi ziwe kali, ziwe na ushindani, zishtue. Hazishtui ngoma kabisa, yani kabisa. Nimesikiliza ngoma za msanii wa Rayvanny. Rayvanny, punguza kumfanya msanii kuwa wewe. Ngoma za Rayvanny za maua maua, zile ngoma ambazo tunazisikizaga ngoma za hapa. Kwa nini unawafanya waimbe ngoma za hapa hapa tu Tanzania, East Africa?
Basi kama wanaimba waimbe ngoma za competition. Yani kuna ngoma ukizisikiliza za Kuslav unamsikia Rayvanny piwa. Oya, badilikeni wasanii. Wasanii badilikeni. Yani kuna namna unasikiza ngoma za Kuslav unamsikia kabisa Rayvanny huyo hapa. Badilikeni. Badilikeni. Wakati Diamond Platnumz anamtambulisha Harmonize, ilikuwa unamsikia, yani akiimba Harmonize unamsikia Diamond Platnumz. Ila Diamond Platnumz alivyokufa, alivyojifunza baada ya watu kusema, hawa wasanii wote waliofuata baada ya Harmonize, Rayvanny, sijui nani, kila mmoja alikuja na ladha yake. Kila mmoja alikuja na kitu chake. That's how the label. Yani hiyo unakuwa unaiona sasa. Haya, Diamond Platnumz, wasanii wote ambao wametoka WCB wote ni wakubwa, wote wanajitosheleza wote. Haya, angalia msanii aliyotoka Konde Gang, angalia wasanii waliotoka Kings Music, angalia msanii aliyotoka Next Level. Yani unajua branding ya msanii hawana kabisa, ni local kabisa. Wasanii inabidi mbadilike, hizi record label zibadilike. Kama unafungua na record label, make sure una target za mbali. Kama una target za hapa, mnaua vipaji. Wana vipaji sana hao ambao mnawaleta, wana vipaji, yani unaona kabisa wana uchu wa kufanya kitu, ila inaonekana hapo logistic ni mbovu kabisa. Ndio maana wanashindwa kufanya vizuri kwenye soko la muziki. Badilikeni wasanii, badilikeni kabisa. Hizi record label Tanzania zibadilike. Watu wanawekeza lot of money kuwa brand wasanii. Badilikeni kiukweli, wasanii wabadilike. Haya ma record label yabadilike Bongo. Kama tu msanii alitambulishwa na akafanya vizuri, kumbe hajasajiliwa BASATA, vitu gani hivyo? Yaani unakuwa unajishushia link, hadhi, unajishushia kabisa msanii pamoja na record label yako. Alikiba, mtima wangu yuko wapi? Ametoa kanyimbo kamoja, hayupo. Yaani tunashindwa kupata ladha ya msanii, kanyimbo kamoja hayupo. Ladha yake tunaipata vipi? Tunamsikiliza vipi? Tunamfuatilia vipi? Aya, Stance yuko wapi? Kanyimbo kamoja kamoja, mara moja kwa mwezi, sijui kwa miezi, yuko wapi? Jamani, tubadilike hizi record label, tujifunze hata nje. Kama mtaki kujifunza hapa ndani, tujifunze nje. Mtu ambaye amewini 100% kwenye record label ni WCB peke yake, na ndo record label kubwa inafanya vizuri. Huo ni ukweli, tuuongee. Diamond Platnumz himself mwenyewe Simba ndio amemudu soko la record label hapa Tanzania, East Africa. Lebo yake inaweza ikashindanishwa na lebo zingine Afrika kulingana na wasanii iliyowatoa. Imetoa wasanii wakubwa. Yaani tukienda tu kiuhalisia, Harmonize kapikwa WCB ndo amekuwa hivyo. Rayvanny amekuwa hivyo, amepikwa WCB. Mafanikio yake unayaona, kila kitu kwenye muziki, maisha unayaona. That is a record label. Zuchu unamuona, Lava Lava unamuona, japo na yeye sasa hivi song hatoi, sijui anafanya biashara gani, ila unaona kabisa impact yake, unaona maisha yake. Mbosso huyu hapo unamuona kabisa. Ni watu ambao wanafanya kazi, ni watu ambao mtu aliwekeza, aliweka pesa. Hizi record label zingine mimi sielewi kiukweli, labda kama nyie mnaelewa, hebu dondosha comment yako hapo chini. Record label ziko zibadilike. Wasanii wanatambulishwa locally, hawajulikani, kuna watu hawawajui. Na nitafanya siku moja challenge niwaulize watu kuhusiana na Stance ni nani. Nitafanya challenge niwaulize kuhusiana na Mtima Wangu ni nani. Nitafanya challenge niwaulize watu kuhusiana na Kuslav ni nani. Ndo utagundua kwamba watu wengi hawawajui kwa sababu wametambulishwa hivi. Zungumzia D-Voice, zungumzia Vanilla, wanamjua. Zungumzia Ibra, wanamjua watu, wanamjua kabisa Ibra ni yani kuna wasanii wametambulishwa kwenye hadhi.
Na wenyewe kweli sasa hivi wana maintain, wanajaribu kuingia kwenye soko kupigana, ila hawa ambao wamekuja sasa hivi hatuelewi, yani hatuelewi, yani ngoma hazina ushindani, wenyewe peke yao hawana ushindani wa kila kitu. Kuna namna unakaa unasema record label za Tanzania kiukweli, wasanii ndio maana wanagoma kuingia kwenye ma record label, wanagoma kabisa yani. Kuna namna watu wanagoma kwa sababu wanaona wanaenda kupotea, vipaji vinaenda kufa. Mtu anaona tu mbona apambane na ma TikTok huko atengeneze ma challenge manini mangoma yaende, ila kwa record label za Tanzania hamna record label ambayo is the best. Leo tuko na record label hizo tatu, na kama kuna kitu nimekisahau kwenye record label, toa comment yako hapo chini. Tunazungumzia entertainment, this is GX Media. Kwa hiyo dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na masuala haya ya hizi record label. Ni kitu gani hakiko sawa kwenye hizi record label ambao unahisi kwamba wanakosea moja mbili tatu? Hebu dondosha comment yake hapo chini, alafu mimi hapa taisoma.